Sana baada ya kuona video inasambaa mtandaoni inaonyesha jamaa wanamwaga, yani kuna kikundi cha wajeshi wanamwaga mshikaji. Sasa ile video mimi sikuiona, ila kuna mtu ambaye tusoma naye akaniambia, "Ji, kuna video inaonyesha Nemes anaagwa na kikosi cha jeshi na jeshi yenyewe ni Warusi." Nikasema kama Warusi basi kweli, maana mshikaji yuko kule. Akanitumia ile video nikaiona. Ah, kusema kweli sikuamini. Akanionyesha kuna picha hivi, amempiga picha pamoja na medali zake, wanamtumia kuna cheti katika hicho jeshi, katika hilo jeshi. Basi tukaanza kufuatilia, nikasema basi ngoja nianze kupata ukweli kupitia watu wake karibu kama familia, maana na dada yake. Na kweli dada yake nilipomcheki akasema kweli bana, Nemes amefariki. Hata sisi tulianza kupata wasiwasi, maana kuna muda mrefu hatukuongea naye, lakini tukasema labda mambo ya network, maana sometimes akakaa miezi miwili anakuja kucheka, sasa bana, mimi nasoma msijali, ila tu sometimes network inakuwa na mwenyewe inakuwa busy busy, lakini niko poa fresh. Kwa hiyo toka video tulivyoiona tukaanza kufuatilia kufuatilia, ndo baadaye sasa vyombo vya habari navyo vikaanza kuipigia sana sauti, yani kupaza sana sauti kuhusu hiyo video ya Mtanzania. Kwa hiyo wengi wakawa wanataka kujua ni kweli Mtanzania au tu watu wamezusha. Kwa baada ya kufuatilia fuatilia ikagundulika ni kweli Mtanzania. Ndio toka hapo sasa ndio tukaanza kuulizia, wakatuambia bwana huyu mbona ashafariki toka mwezi wa 10 tarehe 24 na alifia vitani. Ndio tukataka kujua sasa vitani ilikuwaje. Kwa hiyo wanafunzi wenzake wa kule wakasema yani huyu sisi ukitaka uhakika zaidi na ripoti kamili tafuteni balozi ndio atakuwa na taarifa kamili. Sisi amesema hata hatujui, maana kuna muda tukumuona chuoni. Kwa hiyo tafuteni tu issue za kiserikali ndio atatoa tamko. Basi kwa familia nzima ikawa inategemea serikali itoe taarifa. Na baada ya nahisi kama wiki za kadhaa, waziri wa mambo ya nje akatoa tamko la serikali, na sisi kupitia tamko lile ndio tukajua chanzo mpaka basi baada ya hapo serikali ikatuhakikishia kwamba mwili wa mpendwa wetu tutaupata ndani ya siku kadhaa toka kutangaza siku hiyo, na akasema mwili umetoka siku hiyo hiyo asubuhi Urusi. Kwa kutoka Urusi utapitia Uturuki, baada ya Uturuki utakaa siku kadhaa, maana inakuja ni kama mzigo sana. Unajua mizigo hauwezi kwenda nao direct, labda inabidi ende kwa vituo. Basi alitangaza kwa Jumanne, tukakaa Alhamisi saa 10 na dakika 25 usiku wa kuamkia Ijumaa ndio tukaenda airport. Ni kweli tukakwenda kupokea mwili, na alikuja mwakilishi kutoka Urusi, alisafiri nao ule mwili akatukabidhi. Tukaingia kwenye chumba hivi cha kubadilisha, maana alikuja kwenye boksi kama boksi la mbao hivi, lakini ndani kwa wameka sanduku la bati, ila kwa nje wamepigia mbao. Kwa kweli tukaingia mle ndani, tukatoa ile misumari kwenye ile boksi la mbao, ndani tukakuta boksi la chuma, yani bati hivi. Ile bati ilikuwa na mifuniko, tukaifungua ile mifuniko tukakuta mfuko wa lailoni nyeusi hivi imefungwa sili kabisa, hamna sehemu labda ya zipu wala nini. Kwa akasemaje, chukueni kisu au wembe, chaneni muangalie sura, yani muhakikishe kama ni kweli au sio yeye. Basi tukachukua kisu tukachana ule mfuko, kweli tukakuta ni sura yake, tukaihakikishia. Maana tulikuwa watu zaidi ya 10, nilikuwepo mimi, rafiki zake, walikuwepo ndugu zake, wajomba, kasoro wanawake tunakwenda, lakini wote walikuwa wanaume, baba zake wadogo na hisi wale na washikaji zake tu wa mtaani, pamoja na madereva tuenda nao, maana tulikuwa wengi. Tulipojihakikishia kweli mwili wa mpendwa wetu, tukamtoa mule kwenye ile sanduku la box la kuja nalo, tukamweka kwenye jeneza, tukampeleka Muhimbili kwa ajili ya kusafishwa, maana amekaa muda mrefu safarini. Tukampeleka kule ili aweze kusafishwa vizuri. Basi aliposafishwa vizuri, tukamchukua pale sasa kumpeleka nyumbani Mbezi kwa ajili ya mazishi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, au mbona mkumwaga kwa kufunua jeneza, watu waangalie sura. Sisi ambao tulimuona kwa kweli, kwa sababu alikaa muda mrefu, afu kifo chenyewe kilikuwa cha bomu, hakuwa katika hali nzuri kibinadamu, kwa hiyo ilibidi tumstiri. Kilichotakiwa sisi ni kujihakikisha kwamba ni yeye. Sura yake sawa ilikuwa inaonekana, japokuwa ilikuwa imeanza kuharibika, lakini sura kabisa ilikuwa inaonekana. Basi tukamchukua kwa ajili ya mazishi. Ndio maana hata pale tumefika Mbezi, MC akatangaza kwamba kutokana Sababu zilizo nje ya uwezo wetu hatuwezi kufunua jeneza, lakini mwili wake Nemes ni halisi. Serikali imetusaidia, tunashukuru sana kwa hatujapewa mtu mwingine au labda eti tumezika boksi tupu au jeneza tupu. Hapana, mwili wa Nemes ni yeye mwenyewe, tumejihakikishia na ndio huyo tumemzika, ambaye tunaendelea kumzika. Tunatarajia kumzika hapa Mbeya, maana tumesafiri naye mpaka Mbeya hapa na tunatarajia kumzika mida ya jioni.